Haleluya. Hiyo tuliangalia kwamba aliomba. Ni pointi ambayo nimesema licha ya kwamba alimshiriki, yani alimwamini Mungu, bado aliomba. Si tuliona jana pointi ya kwanza kuomba, leo pointi ya kwanza jana ni kumshirikisha Mungu, leo tumeongeza pointi ya pili nini? Kuomba au kumshirikisha Mungu. Yaani hata kama sio ile formally, unasema tu Mungu, najua pasipo wewe mimi siwezi. Naenda kazini, nitangulie kwenye hizo ofisi, nipe kibali. Huyu mtumishi akisema mambo yangu leo yawe heri. Kweli hata hilo tu kusema Mungu mambo yangu yawe heri leo. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya tatu andika. Pointi ya tatu, ya pili tumesema kuomba. Pointi ya tatu ni hii. Mungu huwa anampa mtu mke muwajibikaji. Elewa tu hapo mbele, mimi nimevitoa tu kwenye ule mstari. Bwana Yesu asifiwe. Ukirudi pale kwenye Mwanzo tuliposoma, unaikumbuka sala ya yule jamaa? Alisema atakapotua mtungi wake akanipa maji na akanywesha na punda wangu. Hivi binti mvivu anaweza akanywesha punda? Na jamaa alikuwa na punda. Si unaelewa, mimi ni mfugaji naelewa punda kunywa maji ili ashibe. Kuna mfugaji wako? Unaelewa dada? Punda ili ashibe maji sio kilita 10. Ni maji ya kutosha. Yaani anaweza akanywa hata dakika 20 anakunywa tu maji. Sasa imagine wako punda hata tuseme watano, huyo dada anasombelea mitungi mingapi? Watu wengi hawaelewi kwamba hii ni siri ambayo mwanzilishi wa ndoa aliiweka. Okay, utasemaje? Twende tukaanze pale Mwanzo 1. Tutarudi huko. Uone mwanzilishi wakati Mungu anampa Adamu mke, alimtafuta mke wa namna gani? Mwanzo 2. Hebu anza kuanzia mstari wa pili, kuanzia mstari wa 4. Mwanzo 2:4.
Mwanzo 2:4. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi. Hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu haijainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mti katika Eden, mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la wa kwanza ni Pishoni, ndiyo
Haya, ngoja kwanza, ruka, soma 18.
18. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hivi umeona kazi ya Hawa? Nimempa asome tokea mwanzo uone kwamba Adamu wakati anaumbwa hakuumbwa aje ale bata mjini, hakuumbwa aje alale, hakuumbwa aje akae duniani. Aliumbwa kwa ajili ya kazi, na ndio maana Biblia inasema Mungu akachipusha bustani ili Adamu ailime na kuitunza. Na ukiendelea kusoma assignment nyingine ambayo Adamu aliyokuwa nayo au kazi nyingine ambayo Adamu alikuwa nayo, aliletewa wanyama wote awape Adamu alikuwa busy sana, na ndio maana ilifika kipindi Mungu alipomtazama akaona huyu jamaa anaelekea kuwa crazy huyu, lazima nimtafutie mtu amsaidie. Na Hawa anapokuja hakuja kumpa mapenzi Adamu, alikuja for assignment ya kumsaidia. Nikwambie binti yangu, fuga kucha zifike kule, lakini unaenda kwa kazi, sio kwa mapenzi. Mabinti wengi wamejisahau hili eneo, wanajua wapo kwa ajili ya mapenzi kwa wanaume. No, hapana. Ndoa ni zaidi ya mapenzi. Tena mapenzi yanaweza ikawa asilimia mapenzi yale ya kwa ujumla ya kupendana, yale mengine mimi namaanisha, si unanielewa? Ni asilimia ndogo, wanandoa wananielewa. Sio kipaumbele, hasa mnapoingia kwenye majukumu. Mkianza kufanya majukumu, utagundua hicho ni sehemu ya kukamilisha maisha. Sasa mabinti wengi hawaelewi. Anapokuwa anaomba mme, anaomba mke, anajua hapa ili nipate bebi. Mungu hakumpa Adam bebi, alimpa wa kumsaidia kazi. Na ndio maana kama haujakaa mkao wa kumsaidia Adam kazi, Mungu hatakupa mume. Unaelewa? Mungu, ukiona Mungu amempa kijana, kijana aliyeomba kwa Mungu anapewaga mke wa kwenda kumsaidia. Hatukatai utaolewa, lakini unaweza usiwe mke. Maana yake utaenda mahali ambapo sio sahihi kwako. Mahali ambapo Mungu anapelekaga watu wake ni mahali pa kwenda kusaidia. Na ndio maana kwa ndoa kipaumbele chenu kiwe ni jukumu lililoko mbele. Kila siku huwa nikikaa na mume wangu huwa namkumbusha, nasema hii ndoa ni kwa ajili ya kusudi moja, ni kwa ajili ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Jana si niliwaambia prayer point nilizoomba kwamba mtu atakaye support huduma. Sikuomba mtu atakayenitunza kwa fedha. Fedha zinatafutwa na kila mtu anaweza kutafuta, lakini kusudi la hizo fedha ni nini? Ndio Mungu anaangaliaga. Kama mume au mume alikusudiwa afanye jambo fulani, Mungu anamleta huyo mwanamke amsaidie kulikamilisha. Kwa hiyo mengine yanaongezeka tu huko ndani ili kuwasaidia kuishi maisha ya furaha, ili mlikamilishe lile kusudi. Na ndio maana pia ni hatari kama wako wanaume wanaoonaga wanawake ni vituko huko ndani. Ni hatari. Mungu alimuona Adamu anaelekea kuchanganyikiwa. Kwa hiyo ukitoa nafasi ya mwanamke utachanganyikiwa tu. Kama Adamu aliyeumbwa na Mungu moja kwa moja, Mungu aliona anachanganyikiwa, sembuse uwe wewe. Watu hawajanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ipi? Maana yake usije ukadharau hasa nafasi ya mwanamke, hata kama yukoje, kuna kazi ambayo Mungu amemleta. Kama kweli amekuja kwa mpango wa Mungu, kuna kazi maalum ambayo Mungu anataka akusaidie uikamilishe. Maana yake pasipo yeye hauwezi kuikamilisha hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ukimuomba mke, nawaambia sasa vijana, Mungu anatoaga mke. Niweke clear hapa, sio mfanyabiashara, kwa sababu anaweza kama mfanyabiashara sio mke. Tumesoma hapa kwamba mtu tumeongea hapa, mtu ni mfanyabiashara ila anajenga kwao, huyo ni mke huyo. Ni mfanyakazi ila hela zake anasomeshaga wadogo zake tu. Hakuna mdogo wa mume anayesomesha hata mmoja, huyo ni mke. Huyo takataka, nisamee, but ndio ukweli. Wewe sio mke kwenye hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anamleta mtu anayekaa. Kwa hiyo kijana, hata kama umeviweka vigezo vyako, awe mrefu, mweupe kidogo, mwekundu, macho ya groli, sawa, sikatai, lakini hakikisha kuna kazi atakusaidia.
Amen.
Hivi unajua siku hizi na familia moja nilienda, kuna rice cooker, kuna pressure cooker. Hivi hivi vitu vinatofautiana. Kuna sijui nini nini cooker, sijui nini nini cooker, maharage cooker, nyama cooker, Bwana Yesu asifiwe. Sijui unaelewa maana ya huo usaidizi, kwamba ni mtu atakayefanya kazi. Rebeka kipimo chake ilikuwa ni kunywesha punda. Kuna mahali nilikuwa nafundisha nikasema, wewe binti, unaona umefika muda wa kuolewa, umekaa ofisini na kijana, unaona huyu kijana hajaoa, umefika muda wa kula, au mnaenda kupakua mahali chakula, niletee na mimi. Yaani binti unamtuma kijana wa kiume, niletee, nipakulie, njoo na sahani mbili. Jamani, huyo kijana atapata maono hapo. Tunajitoleaga we. Mchana utakula ni nikienda kupakulia chakula nikuwekee na Chinese au upendaje? Kaa hapa naleta, unaenda binti. Unapakua unaleta. Hapo hujaolewa na wala huonyeshi kama unampenda hivi. Navunga huko ndani. Jana tulisema ficha huko. Unapotea yani kama vile utaki hivi, ila matendo tu. Unajua watu wanawaga kwa matendo jamani. Jamani, vya kumchunguza Rebeka havijaisha mpaka leo. Mtu anaangalia, mbona huyu dada ana bidii. Pendo kama wote, hata kama ni wa kuigiza, uigize tu kwa muda. Napakua sahani unaleta kijiko kikikosa kitake kudondoka, umekimbia kutafuta tishu unapukuta kula. Jamani, naanza kuwaza, mbona huyu mwema huyu? Mbona kama sasa anaanza kujiuliza, mbona ninaye mwingine? Sasa lakini yule hajawahi pukutia kijiko. Umeona anapoanza kulinganisha? Anaanza kupima. Jamani, ni vitu kwenye mahusiano ni vitu vidogo sana. Vidogo. Na ndio maana wanaofahamu hilo, hasa vijana wa nje, wamewamaliza mpaka vijana, mpaka mabinti wa kanisani. Anajali, maana akikutana naye big bomb hii hapa, na hamwambii kama nampenda. Big bomb hii. Napendaga nyekundu ya kijana, nakuja na zote mbili. Napenda hii nyekundu blue. I like the green. Okay. Shika. Alafu kinaondoka akisemi kitu. Na hizi gia kijana, sio namkurupukia tu binti siku hiyo hiyo, unajua mimi nakuzimiaga wewe. Binti gani anakubali tu hapo? Anza na matendo fulani. Tukisoma hii mwanzo tulipoishia, jamaa baada ya Rebeka kunywesha, akampa vikuku, akampa zawadi, hakumwambia kwamba nataka uolewe na ndugu yangu. Alimuuliza tu, kwenu kuna nafasi naweza nikakaa na ngamia zangu? Binti akasema kupo kupo. Akatoa zawadi nyingi, akampa pete za thamani, kila kitu akampa. Alafu jamaa hakusema. Akana zikamchanganya Rebeka kweli kweli, maana alizivaa. Alipofika kwao, Biblia inasema kama sio kaka yake alikuwa ni mjomba wake. Alipoziangalia akasema ni kaka yake I think. Akaona vinapendeza mno, manake binti alivaa akajisifia. Baadaye jamaa amefika nyumbani, wamepiga stori, wamemletea chakula, anasema siri sasa chakula mpaka niseme aliyoko ndani. Ndo anaanza kueleza. Binti ameshavaa vikuku kutoka mchana. Wewe hujatanguliza hata mua, rafiki yangu, nataka uanze gia tu hewani. Lazima gari irudi nyuma, haitasonga mbele. Wa nje wana haya maarifa mbona? Siwafundishi sasa mkaanze kwa sababu mmepata tekniki. Vijana sasa ehe. Ule wema tu binti anaanza kupima. Mbona huyu jamaa is caring. Wanaelewa, eti mimi. Si mnaelewa ninachoongea? Wanaelewa kwamba anajali, anajali. Kabla hajalala, usiku mwema dada. Usimuite mpena dada, usiku mwema. Asubuhi anaamka kabla message ya mtu haijaingia, ya kwako inakuwa ya kwanza. Umeamkaje? Mungu akubariki, uwe na siku njema. Anaanza kuchanganyikiwa. Hii caring inatokea wapi? Nakwambia kuna siku hautamwambia nakupenda, atasema tu mimi nilishaonaga tu, Mungu alishanifunulia, kumbe hamna. Ni sawa hata mabinti. Na wewe fanya caring hivyo. Sasa wewe huwezi kupeleka pipi, huwezi kupeleka nini. Anza kufanya. Tagundua tu huyu jamaa ana familia yake, unakuta ni rafiki yako. Familia yake haipendi sana, kila akienda anamtukana, kichwa lako kama liboga. Wewe unaanza kumpenda, unaanza kumsifia, unamwambia ah, Nahisi ni wewe. Namjali, namjali. Hakuna mtu aliyewahi kuniambia. Yeye ameniambia. Vitu vya kawaida tu mabinti zangu. Unajua mnaniangusha eti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Rebeka hakuambiwa nywesha punda. Jamaa alisema tunaomba maji ninyi, akampa. Yeye mwenyewe akasema na punda zako nitazinywesha. Umeona kujiongeza? Kujiongeza kunaongeza credit. Wewe wote unafanya sawa na wengine. Vingine vinapenda hela na wewe unapenda hela. Akipiga tu simu, sina vocha. Leo sinaona ni sijakupigia toka asubuhi, saa hiyo limeisha. Akigeuka hivi, bado hujaniungia. Jamani, sasa mbona nafilisika hata sijamweka ndani. Mpango unajikuta umegeuka hewani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Natamani kwenda zaidi lakini basi acha ni. Hem, twende tukasome Mithali 31. Mithali 31. Hapa nakwambia tu kwamba Mungu anampaga mtu binti wa kufanya majukumu. Kwa hiyo nikukumbushe binti yangu, nikukumbushe kijana kwamba mojawapo ya vigezo tunavyoangaliaga sio wigi. Kuna wakati nilikuwa Facebook, kuna siku sijui kama kuna wengine waliona hiyo picha, waliposti mama kipindi yuko binti amevaa kigauni kipo hapa cheupe, kina mabaka meupe na meusi, kimemshika vizuri na wigi lake refu, wakasema akiwa single. Sasa wakatupia akiwa married. Sijui alikuwa saiti, maana nyuma kuna mjengo unajengwa, amepunyulua sketi, yaani kuna sketi fulani hivi ni ile ya kazi, kaifunga hapa alafu shati imechoka, likiatu kapiga buti, nywele kwanza kanyoa kama nyangali alafu ni mtu yule yule. Alafu jamaa akaleta akasema, jamani, hem tushauriane nini kinasababisha hii hali, akiwa single akiwa hivi, alafu akiwa ameolewa akiwa hivi. Watu wakaanza hapa, akiolewa majukumu yanaongezeka. Wengine wanasema anajiachia tu kujiendekeza. Pointi zilikuwa hivi.